Billahi al-ali al-azim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika al-madhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya maslub al-amamati والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العلي العظيم. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendeleza mada yetu ya al-ibtila'u wal masaib, tulikomea katika majlisi yetu ya jana tukizungumzia kwamba tunapoipeleleza Qur'ani takatifu na tunapozifuatilia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahli beiti zake alayhimussalam, twapata mambo mawili ya kimsingi yanayohusiana na maudhui tunaotaka kuyazungumzia, nayo ni maudhui ya al-ibtila wal masaib. Kitu cha kwanza niliwaelezea jana na kirudia kwa ufupi kukamilisha, twapata kwamba anna al-ibtilaa sunnatun ilahiyatun amma likulli nas, ni kanuni ya Mwenyezi Mungu inaohukumu maisha yetu duniani kwa wanadamu wote. Hakuna hata mmoja ambaye haingii katika kanuni hii. Ni kama kanunul mauti wal hayat, kullu nafsin dha'iqatul maut. Na tulisoma aya ya kwanza iliyoko katika Suratul Baqara, na vile vile aya niliyoanza nayo leo iko katika Suratul Ankabut, pia yatuonesha sisi hakuna nafasi ya kukwepa kanuni hii. Mwenyezi Mungu atuambia ahasiba nasu, napenda muliangalie hili neno, sio ahasibal muslimuna au ahasibal mushrikuna au ahasibal kafiruna au almunafiquna. Mwenyezi Mungu asema ahasiba annasu, watu binadamu wanadhani wao, ayutraku ayaqulu amanna wahum la yuftanun, kwamba je, ipo dhana hii? Nisikilizani vizuri ndugu zangu, tunataka tusahihishe fikra nyingi. Kama ipo hii dhana, kuanzia leo irakibishe. Ipo dhana kwamba wewe ukishakuwa ni mu'min ukasema amanna, yani amantu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabia, kwamba Ukishakufanya hivyo, wasallaita wasumta wahujta, ukatekeleza kila kitu, hufanyi makosa, ahasiba kwamba wewe utaishi hapa duniani bila ya ibtila na masaib? Kwa sababu ziko hizi fikra kwamba mitihani ni kwa watu waliomwasi Mungu, ama watu ambao wako kwenye siratan mustaqima hawahusiki na mtihani. Na lugha hizi kama mulizitaamali, kulipojitokeza hili janga la maradhi ulimwenguni, watu wengi, sitaki kukanusha, yaweza kuwa maasia ni moja katika sababu zinaosababisha masaibu, lakini wengi walikuwa wakizungumza, tizama adhabu ya Mwenyezi Mungu hiyo, watu waendelee tu kumwasi. Tizama Wachina vile wanavyowaua Waislamu kule, Mungu kawaletea kibati. Si zilianza lugha hizi? Tulifikiri ni mambo ya China peke yake, tukafikiri ni mambo ya Wuhan peke yake. Sasa mara tukishtuka tumekuta mpaka ulama na ayatullah wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kupitia haya. Sasa ikuwaje mambo haya si ya Wachina tena? Imekuwa yawaingia mpaka wale alladhina qalu amanna pia wameingia. Sasa tusahihishe fikra hizi. Ahasiba nnasu ayutraku ayaqulu amanna, na hakutakuwa na iftitan. Iftitani hapa ni kwa maana ya imtihan, wahum la yuftanun, yani wahum la yumtahanun, wahum la yubtalaun, na hawapatiwi mtihani. La, Mwenyezi Mungu arakibisha asema, someni nyuma historia, walaqad fatanna alladhina, sio kama kungekuwa kuna watu wangetoka kwenye mitihani hii, angetolewa Nabii Allahi Ayub. Kama kuna watu wangetoka kwenye kanuni hii, angetolewa Nabii Allahi Yusuf. Kama kuna watu wangetoka katika mitihani hii, hakungekuwa na haja ya mtumi wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam azaliwe yatima, yuko katika matumbo ya mama yake, hana baba. Ni masaibu yale. Ni nani anayetaka kuishi duniani bila ya baba yake, haswa katika maisha ya udogoni? Mimba imefika miezi 6, baadhi ya muarikhina watuambia baba yake akaaga dunia, wengine wanasema miezi hata miwili tu, na ndio hata mwenye Barazanji ameitukua kauli hii ya miezi miwili, ndio mashuhur, sio? Akasema walamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuril aqwali almarwiya tuwfiya bilmadinati almunawwarati abuhu Abdullah. Ilipokamilika miezi miwili, na hata kuna mashairi ya Kiswahili si yale tunayoyaimba, ilipotimu kamili mimba miezi miwili, kwa sahihi ya kauli maneno yaliyopokewa. Alifunga safari huyu babake Bashiri, akanenda Munawari Madina muyi wa wema, kawatufu wake khali, sio wa Bani Najaria. Kisha maradhi yakamshika asione kupunguka ila ajali kukoma, sio yani akaaga dunia. Ako na miezi miwili matumboni kwa mamake. Akazaliwa, amefika umri wa miaka 5, mama yake amefanya nini? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia katika suratu Dhuha, alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka faaghna, sio? Kwa nini akapatikana na matatizo haya? Naye ni sayyidul anbiya wa khatamul mursalin. Hakuna. Kwa hivyo tusijibembeleze, tujitayarishe. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Nataka nimalize na hadithi yake niingie katika msingi wa pili.
Nafupisha maana tunaona mambo yatakuwa marefu nikisoma hadithi na aya nyingi. Atukhutuba atuambia idrib bitarfika, idrib bitarfika. Taban lugha ifasiri lugha, usiseme piga. Idrib ni kupiga hapa, sio? Huwezi kufasiri kupiga hapa. Na taraf ni aini yani. Kwa lugha ya Kiswahili cha Kikayo tunapia tupa jito lako, yani peleka jito lako upeo unapoweza kuona. Idrib bitarfika, litume jito lako kwa upeo wake. Kuna nini? Haithu shita, upande wowote unaotaka. Tizama kuvulini, tizama kushotoni, tizama mbele, tizama nyuma, tizama leo, tizama jana, tizama historia. Haithu shita, Amirul Mu'minin anasema pale unapotaka. Aha. Kisha jiulize swala hili, akwambia fahal tubsiru illa faqiran yukabidu faqran au ghaniyan badala ni'mata Allahi kufra au bakhilan ittakhadha albukhla bihaqqi Allahi wafra. Kisha watizame kila unayemuona utamuona, ima pale pana maskini anateseka na umaskini wake, au pale pana tajiri aangamizwa na mali yake, ama pale pana mwingine ana mali lakini kula hali yeye anarundika tu. Yani kila anachotaka kutuambia, kila mmoja ana mtihani wake, kila mmoja ana mzigo wake. Sasa tu ni mada zinatofautiana kama chuo kikuu. Kuna yule hu specialize katika somo hili na yule mwingine ana specialize katika somo lile, na hivi ndivyo misiba. Kila mtu ana msiba na kila mtu ana mtihani wake. Tunatofautiana tu, lakini sote tuko kwenye nini? Kwenye mitihani. Anataka kutuambia nini? Yani hakuna mtu, nini nataka kuithibitisha, al-ibtila'u sunnatun ilahiyatun amatun likullil bashar, kwa ziumbe wote. Hono ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, tunapoisoma Qur'ani na tunapozisoma hadithi twapata pia kwamba masala ya mtihani na maswaibu sio tu ni kanuni inayohukumu maisha ya kila mtu katika sisi, la, imeenda zaidi ya hapo, bali ndiyo lengo la kuumbwa sisi, bali ndiyo nini? Lengo la kuumbwa, ndiyo hikma kubwa. Ukiuliza mathalan, tuweza kuuliza kwa hikma gani Mwenyezi Mungu katuumba sisi binadamu? Kwa lengo gani sisi Mwenyezi Mungu katuumba? Pengine baadhi yenu mtasema lile ibada. Ibada ni katika hiyo mitihani. Ibada, kuswali, kufunga, nini ni katika huo nini? Mtihani. Hikma ni hini? Ni al-ibtila. Na hivi ndipo wanapotwambia innal ibtilaa hikmatul khalq, mitihani ndiyo hikma na malengo ya maumbile. Sasa ikiwa ni lengo, tunaweza kulikimbia? Yaani tumeletwa hapa kwa ajili tupewe nini? Wewe umeingia shule kusoma, lengo ni nini? Ni mtihani. Ndio baada ya kumalizika mtihani, ima utaingizwa katika najihin au katika nini? Fashilin. Sasa twaweza kusema bwana, mimi nataka niingie shule, umwambie mkuu wa chuo, mimi nataka kujiunga na shule yenu ama na hauza ama na chuo hiki, lakini naomba nisifanyiwe nini? Mtihani. Lawezekana usifanyiwe mtihani, lakini tutakwambia hivi, kama mimi ni mudiri nitakwambia sawa, naweza, lakini na mimi nakuomba kwamba hatutakupatia shahada yoyote. Ukikubali hivyo sawa, utakuwa wewe waingia na watu wakiingia na watoka watu wakitoka, lakini mwisho wa safari ukiulizwa untoka na nini? Sasa tutagua, tunataka kuingia katika watu wamezotoka na shahada ama tunataka kuingia katika watu ambao ya laitani kuntu turaba. Hayawanat ajallakumullah ndio hawana mtihani kwenye hii dunia, kwa hivyo hawana certificate, kwa hivyo hawana pepo na nini na moto.
Siku ya Kiyama wataambiwa kunu turaba. Ndio wale baadhi watasema afadhali na mimi ningekuwa katika grupu hili. Katika Suratun Naba, sio sema wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba. Ma maana ya laitani kuntu turaba? Yani ya laitani kuntu hayawanan fi dunya fa asbahtu turaban fil akhirah. Natamani kule duniani ningekuwa ni katika ng'ombe na kina punda, ili huku akhira niwe ni katika nini? Turaba. Lakini hakuna. Kwa hivyo ni hikma. Tusomeni baadhi ya aya inayothibitisha msingi huu wa pili. Suratul Mulk niliwasomea jana, alladhi khalaqal mauta wal hayata limadha, yani liyamtahinakum. Ameumba uhai na mauti ili awafanyie nyinyi nini? Kwa hivyo lengo la kuumba uhai na mauti ni nini? Mtihani, balaa, ibtila. Pili, Suratul Balad, la uqsimu bihadha albalad. Tunasoma kila siku hizi sura za juzu ya amma. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ma maana kabad? Kuna tafsiri zaidi ya 16 wanazuoni wamekhtalifiana, lakini nyingi katika tafsiri hizi zimekuja kufasiri hivi kabad. Wengine wamesema fi shida kabad, wengine wamesema fi nasab, nasabu pia ni matatizo. Kabad, wengine wanasema mukabadatul umur, ni kubebeshwa mizigo, ndio huyo huyo msiba na nini na mtihani. Kabad, wengine wamesema yukabidu masaiba dunya wa shadaidal akhira. Kwa hivyo laqad khalaqna al-insana fi kabad, yani laqad khalaqna al-insana fi shidda, fi bala'in, fi masaib. Endelea mpaka mwisho. Wewe uko hapa, uko katika misiba, uko katika mitihani. Aya nyingine katika Suratul Kahf aya ya 7, Mwenyezi Mungu atuambia inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, kama ile liyabluwakum katika Suratul Mulk hapa. Aya nyingine Suratu Hud aya ya 7, Mwenyezi Mungu atuambia wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba mbingu na ardhi na kila kitu, mwisho amefunga lengo nini? Hikma nini? Liyabluwakum, ili awaingize nyinyi katika nini? Balaa, katika mtihani. Tufunge pia na hadithi moja hapa kutoka pale tulimsikiza Amir al-Mu'minin, hapa tumsikilize mtoto wake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amepokewa atwambia, la a'lamu khaliqatan yukabidu min al-amri ma yukabidu al-insan yukabidu madhayiqa ad-dunya wa shadaid al-akhirah. La a'lamu. Hii la a'lamu, poleni kidogo, nataka niwaingize kwenye mambo ya kielimu, lakini yatawafaidisha. La a'lamu ziko mbili. Kuna la a'lamu ya maasum, kuna na la a'lamu ya ghair maasum, ya mtu wa kawaida, hata awe ni alim, lakini si nani? Si maasum. La a'lamu ikitoka kwa mtu ambaye si maasum, wanazuoni wasema la yadullu ala adami alwujud, la yadullu ala adami alwujud. Wana qaida wasema adamu alwujdani la yadullu ala adami alwujud. Yani mimi mathalan ninaposema sijui hadithi hii, haimaanishi haipo. Yaweza kuwa sijui na hadithi ipo, kwa sababu nina upeo wa maarifa kiwango changu, na kila asiyekuwa maasum maarifa yake yana upeo, hajui kila kitu. Kwa hivyo mwanachuoni anapokuja akasema mimi silijui hilo, haimaanishi halipo. Tupo vizuri sana. Lakini maasum, mtumi mathalan anaposema mimi la a'lamu, yani halipo, Akinena hiyo hukumu mimi sijui, ni maana hakuna hiyo hukumu, haiwezekani iwepo na yeye asijue. Ndipo pale Mayahudi na Ahlul Kitabi walipokwenda kwa Bwana Mtume wakamwambia, sisi katika sharia yetu kuna jambo fulani ni haramu, kuna jambo fulani ni haramu, wewe wasemaje? Aliwajibu vipi? Mwenyezi Mungu alimteremshia aya akamwambia, qul la ajidu, angalia, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya, mi sijaona hilo. Kwa hivyo wanazuoni wakasema ni maana lilikuwa hakuna, kama lingekuweko ilikuwa ni lazima mtume awe amefanya nini? Nafikiri mumenielewa mpaka hapo. Sasa Imam Hasan anaposema la a'lamu, sijui mimi kama yupo kiumbe aweza kuishi kwenye hii dunia bila ya mitihani na misiba, mi sijui, maana hakuna. Kwa sababu hii la a'lamu yatoka kwa nani? Ahsantu. Kwa hiyo wasema la a'lamu khaliqatan, sijui kiumbe yoyote mimi, yukabidu minal amri ma yukabidul insan, anayepata mashida, anayekumbwa na matatizo kama anavyokumbwa na matatizo nani? Insan. Tizama hizi alfadh, nani? Insan, yoyote mwanadamu. Yukabidu madhayiqa dunya wa shadaid al-akhirah, duniani kuna matatizo na akhira kuna shida. Natija, mtihani na masaibu ni sunna inayohukumu maisha yetu duniani. Mitihani na masaibu ndiyo hikma na malengo ya kuumbwa sisi. Suala, ni nini maana ya mtihani na ni nini maana ya nini ya masaibu? Pengine nyote mtasema shekhe, bwana mambo gani? Kila mtu aelewa mambo yake. Kila mtu muulize sasa hivi mtihani nini, atakwambia ikiwa ni kitu kiko wazi. Na tawdhihul wadhihati min ashkali almushkilat, haliko wazi. Na kwa ajili haliko wazi ndio twakosea kuyatathmini mambo sisi. Sisi twafikiri liko wazi, lakini halipo wazi. Na dalili katika kufanya bahthi, mimi naandalia hii darsa, nilipofika kwenye lugha ya Kiarabu kulitafuta neno albala na alibtila kupitia kwa ulamai wa lugha na mufassirina, nimepata akwali tungu mzima, kila mmoja ifasiri aina yake. Hiyo ikimaanisha, inamaanisha nini? Ni jambo haliko wazi. Bali kuna mwanachuoni mmoja Mlibnani ametunga kitabu kamili peke yake kufuatilia neno la ibtila katika Qur'ani la maanisha nini. Basi kitabu kizima karibu kurasa 200 na kitu. Sasa ni nini ibtila? Sitaki niwaingize ndani sana hapa, lakini kidogo sikilizani haya mazungumzo, nitawanukulia kama maana sita, kisha nyinyi mtanitagulia ni ipi. Twende kwenye kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwamrisha Nabii Allah Ibrahim amfanye nini? An yadhbaha Ismail, sio amtinde Nabii Allah Ismail. Na akatwambia ilikuwa ni ibtila, wa idhibtala Ibrahim. Baadaye mwisho akafunga akanena inna hadha lahuwal balaul mubin. Sasa sikiza mufassiri na wameifasiri vipi hapa albalaul mubin? Wamefasiri an-ni'matu dhahira, ilikuwa ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni katika nini? Si tatizo hili kwa Nabii Allah Ibrahim, ilikuwa ni nini? Ni neema. Kwa nini ilikuwa ni neema? Kwa sababu innamal umuru bikhawatimiha, mambo siku zote huhukumiwa kwa mwisho wake, hayahukumiwi mwanzoni na katikati. Kunaangaliwa. Mfano, vijana wapenda mipira nyinyi siku hizi, Mechi ikitezwa mzima inachukua dakika ngapi? 90. Sawa? Kumeanza, kuna mifano hii nimewahi kuitoa katika darasa mimi. Dakika ya 5 wakatufunga bao ya kwanza, dakika ya pili wakatufunga bao ya pili. Wanasherehekea ama washerehekei? Tukifika dakika ya 86 tukawakomboa zote mbili, tukawaongeza na ya tatu. Ikipigwa firimbi ya over, anayesherehekea mshindi ni nani? Ha? Ni yule aliyofaulu katika dakika 30 za kwanza ama ni yule aliyofaulu katika dakika 5 za mwisho? Kwa hivyo ushindi ni ule wa mwisho ama ni ule wa mwanzo? Sasa ile kisa cha Nabii Allah Ibrahim kikiangalia mwanzo na mwisho ni neema ama ni mtihani? Kwa sababu mwisho hakumtinda, aliletewa nini? Kondoo. Na sio tu aliletewa kondoo, akapandishwa cheo, akapata nini? Alitolewa kwenye nubuwa akapekwa kwenye imama. Sio aya tuambia hiyo? Qala inni ja'iluka linnasi imama. Sasa wewe walikuwa ni nabiyan rasula, sasa tumekuongezea, tumekupa promotion, tumekuongezea na cheo cha ngapi? Cha tatu, tumekupa na imama. Sasa ile ilikuwa ni neema kwa Nabii Allah Ibrahim ama ni msiba? Sasa tutafasiri inna hadha lahuwa albala'ul mubin, tutafasiri ni mtihani ama ni neema? Sawa jamanini? Kwa hivyo neno mtihani liko wazi? Haliko wazi hivyo. Tusome pamoja. Sikiza aya ya pili, iko katika Suratul Hujurat. Aya ya ngapi? Ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat, na nitawaomba pengine nimeifasiri mimi miaka mitatu iliyopita nyuma, ziko CD zake ama audio zake na nini. Katika kadhia muhimu moja iliyozungumzwa katika Suratul Hujurati ni kadhia ya muamala. Muamala, akhlaq, lakini akhlaq za muamala baina ya watu na kiongozi wao na baina ya watu na wenzao. Lakini ilipoanza mwanzo, imeanza akhlaqi za muamala baina shabi wal qaid, baina ya raia na kiongozi wao, wakifundishwa adabu za kuamiliana na mtumi kama kiongozi. Na wana historia na mufasirina wakaja wakanena kulikuwa kuna shida. Kuna watu walikuwa wakijisikia waende kumfuatia mtumi nyumbani kwake, walikienda tu, hawajui ni wakati huu tuende ama wakati huu tusiende. Na hizi ni tabia zipo, na ukitaka kuzifuata tabia hizi ulimwengu wa sasa utaambiwa umekuwa mzungu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Na haya si mambo ya kizungu, haya mambo ya nidhamu, haya mambo ya Uislamu. Utakuta mtu leo umepishana naye barabarani, wewe umetoka, mfano mimi nimetoka sasa hivi nyumbani naja hapa kutoa muhadhara, natakikana saa 1:30 mimi nianze nini muhadhara. Nimepambana na wewe saa 1:15 barabarani, imekuwa ati wewe wanitafuta, wataka kuzungumza na mimi. Je, kama alikuwa hatukuonana barabarani? Hizi tabia ziko sana kwetu. Leo utakuwa sasa ndio wewe una ajenda muhimu sana wataka kukaa na mimi. Wajua mambo mabaya huku, ndio mambo mabaya yameharibika leo sasa hivi. Na pengine nikikataa itakuwa shekhe gani yule kaburu mkubwa bwana, ana dini gani? Sasa utovu wa nidhamu ndio dini, na kuwa na nidhamu ni nini? Ni upumbavu. Sijui umeona? Na wewe ukisikia mtu asifiwa sana, kuna rafiki yangu mmoja ananiambia katika jamii zetu ukisikia mtu asifiwa sana jua uko karibu na maradhi ya moyo. Maanake ukigongewa saa 8 ya usiku nitaka kukuona utoke. Ukisimamishwa barabarani uenda kwenye shughuli zako, uache shughuli zako, wewe una ahadi kule. Wa innal ahda kana, umwate yule umsikilize huyu, utasikia bwana yule mtu mzuri sana. Hata ukimsimamisha barabarani bwana anasimama tu, aweza kukusikiliza masaa mawili, huyo hana kazi ya kufanya. Maziona hizi tabia jamani zilivyobadilika. Hizi tabia ndio zimekuja kuzungumziwa kwenye Suratul Hujurati, kuonywa Waislamu Watu walikuwa wakienda kwa dirishani bwana, kama wanaoitana kijiweni, wanampigia mtumi chumbani kwake amelala na mkewe, wanamuita kwa dirishani, Muhammad, Sheikh, huyo si mwenzenu. Kuna ihtiram, lazima kuwe kuna heshima baina ya watu na nani na viongozi. Ndio ikateremka Suratul Hujurati ikiwaambia musimuite mtumi kama munavyoitana nyinyi kwa nyinyi, wala nyuma ya kuta, wala musiende kwake time zake za kupumzika. Ikaja Suratul Hujurati, kisha mpaka ikafika kwenye natija ikisema, na watakao kufanya hivyo basi amali zao, swala zao na saumu zao zitabatilika. Matatizo makubwa, swala zitakenseliwa. Kisha ikateremka ikaja ikasema, wala yaskhar qaumun, na nyinyi kwa nyinyi hakuna masala ya madharau. Wanaume wasidharau wanaume wenzao na wanawake wasidharau wanawake wenzao. Musiitane majina ambayo si mazuri. Musipende kuwa na umbea mwingi. Wala tajassasu, mtu amepita we mwate na hesabu zake, hujatumwa kumchunguza. Aenda wapi yule? Kaoa mtaa huu ama hakuoa? Si kawaida yake time hizi kuja mtaani huku, hatujapewa kazi hiyo. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala musisengenyane. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu. Katika moja asema wanaoweza, sikiliza mahala ninapotaka tusitoke kwenye mada hii, nimependa kutanabahisha. Wanaoweza kutekeleza mafundisho haya ni watu gani? Ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum. Ulaika alladhina, hao ni wale ambao kwamba imtahana, sio mitihani, imtahana Allahu qulubahum. Sasa hapa mtihani tutaufasiri vipi hapa? Kwa neema si neema. Mufassirina wamenena al-imtihani, wamefasiri hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwasafisha nyoyo zao zikakosa zile chembe chembe za maadili mabaya. Kwa hivyo imtahana bimaana safa Allahu quluba, bimaana tasfiya, bimaana tazkiya, ile kad aflaha man zakkaha, yule anayoilelea nafsi akaisafisha, akatoa hasad, akatoa chuki, akatoa tabia mbaya, huyu ndiye mtu ambaye aweza kutembea kwenye maadili haya. Hawezi kukubali kusengenya, hana time ya kuchunguza mambo yasomuhusu na kadhalika. Ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwasafisha nyoyo zao. Kwa hivyo ndugu zangu, mara katika Qur'ani mtihani unakuja kwa maana ya neema, mara unatumika kwa maana ya tazkia au tasfia, kusafishwa roho, na mara nyingine inakuja kwa maana ya fitna. Ndio ile ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Iftitan pale ni kwa maana ya nini? Hawajatingiswa. Kutingiswa ni vipi? Ni mathalan nitawaambia, tukizungumza ushujaa barazani, kila mtu ni nani? Ni shujaa. Tukizungumza ukarimu, kila mtu ni nani? Ni karimu. Endelea sasa akhlaqi zote, lakini shujaa wa kweli na karimu wa kweli ni yupi? Ni pale ukweli unaposimama. Tunapokabiliwa na matishio sasa, pale ndio kutajulikana shujaa ni yupi na asiyekuwa shujaa ni yupi. Kukiadia sasa, tunataka kutoa sasa. Kila mtu asifu tabia ya kutoa, taka Waislamu watoe, sio? Kila mtu taka Waislamu wafanye nini? Watoe. Lakini wewe ukiijiwa sasa, watakikana ufanye nini? Utoe. Pale ndio tutajua sasa yale alikuwa ukiyazungumza ilikuwa ni hapa tu mdomoni ama ni kweli.
Sasa ile ndio kunakuja ukatingiswa, wa hum la yuftanun. Pia katika maana iliyotumika katika Qur'ani ya mtihani ama ibtila ni taklif. Hizi ibadati zote, ahkam za kisharia zote Mwenyezi Mungu amezileta kwetu ni mtihani. Sallu. Vijana wengi wanakuijia na maswali haya kwamba Sheikhna, Mungu ni ghani, Mungu ni qadir, Mungu ni alim, Mungu amiliki kila kitu, ahitajia nini sisi tuswali? Yamuongezea nini yeye sisi tukiswali, sisi tukifunga, sisi tukienda haji wakadhalika? Haimwongezei kitu yeye. Sasa kwa nini? Imtihanun lakum, mtihani kwetu sisi. Ataka kutuona tuko tayari kiasi gani kumtambua Mungu wetu na kumtii Mungu wetu. Na ndio utakuta katika Suratul Ankabuti ile mwisho ulisema walaqad fatanna alladhina, kisha kanena wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Fitna ikija, mitihani ikija, ni kama kitujio, ndio hutoa wakweli ni kina nani na wasiokuwa wakweli ni kina nani. Sasa hapa nitatosheka katika kuwaeleza maana. Naja na suala hili amelileta ni mwanachuoni mchambuzi mkubwa Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Asema pana lengo gani Mungu atupatie sisi mitihani? Kwa sababu mitihani iko aina ngapi? Tatu. Namnukuu Shahid Mutahhari. Aina ya kwanza asema kuna imtihanun shakhsi. Anamaanisha nini mtihani shakhsi? Mimi simjui huyu, nataka kumjua. Mimi simjui huyu, nataka kumjua. Kwa nini wataka kumjua? Mathalan, nataka kumwandika kazi kwenye kampuni yangu. Amekuja na application na kila kitu, na ni mahala muhimu, pahitaji uaminifu, pahitaji mtu ambaye anaweza kudhibiti kila kitu, lakini ni mtu simjui, mimi nimeona makaratasi tu. Sasa ukamfanyia test. Lengo ni nini ukamfanyia mtihani ule? Wataka kumuona, wataka kumfahamu uaminifu wake uko kiasi gani, ukweli wake uko kiasi gani. Mtu ameleta posa kwako mathalan nyumbani, kama mzazi ataka kumuoa binti yako, na wewe wataka kujua binti yangu nataka nimpatie, nimweke katika mikono inayofaa. Kwa hiyo utaanza kumfanyia mtihani, ima wewe mwenyewe ama kuuliza watu, utachunguza mpaka utafika kwenye natija umjue, lakini ulikuwa unini? Humjui. Hiyo ni aina ya kwanza ya mtihani, ameuita imtihanun shakhsi, uhifadhini. Pili, asema kuna aina ya pili ya mtihani unaitwa imtihanun ikhtibari. Imtihanun ikhtibari. Hunu mimi namjua fulani, mimi mathalan ni manager kwenye kampuni na wajua vizuri wafanyikazi wangu, nafanya nao kazi miaka 10, shawasoma. Niko na wafanyikazi 30. Katika wale wafanyikazi 30 kuna mmoja mimi nataka kumpandisha cheo. Mimi nishakinai naye kwamba huyu yuko sawa, kwa sababu nimeishi naye miaka 10 namfahamu vizuri. Lakini nikitoka tu asubuhi nikaenda nikampandisha cheo, kutaanza hapa, oh, wanapendeleana, oh, wanapeana nafasi wao wao kwa wao, oh, sijui nini. Sasa ikanibidi niwafanyie interview wote, lengo langu najua wote watashindwa, huyu atafaulu, ili watoke pale wao wamjue yule, sio mimi simjui. Sijui tumeelewana vizuri? Nataka kuwafahamisha wenzake, mutakapo kumuona huyu sasa ankuwa meneja wenu, Si kwamba amependelewa ama kumetumika influence fulani, ni zipaji alizonazo ambazo nyinyi hamuzioni, mimi mmeziona, lakini nataka kuwasaidia muzione, kesho msimsumbue. Sijui tumeelewana vizuri sana. Huu unaitwa ni mtihanun ikhtibari. Kwa hivyo mjinga ni nani katika mtihani wa kwanza? Ni yule anayefanya mtihani mwenyewe, hamuelewi. Katika mtihani wa pili mjinga ni nani? Si yule anayefanya mtihani, ni wenzake wanaofanyiwa mtihani pamoja na yeye. Sijui tumeelewana vizuri sana. Na mtihani wa aina ya kwanza hakuna nafasi hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo suala lolote ulilonalo kwamba Mwenyezi Mungu ametuleta duniani atufanyie mtihani, kwani yeye hatujui? Si alikuwa kila mmoja wa peponi apelekwe, wa motoni apeleke moja kwa moja, shortcut. Kwa nini barabara hii ndefu? Si yeye yaalamu kulla shay? Si yeye amjua mkweli ni nani na mrongo ni nani? Kwa hivyo yeye alikuwa akituumba tu tupigwe safu siku ya Kiyama, ambiwe wewe ila aljanna, wewe ila nari, wewe ila aljanna, wewe ila nari. Watasemaje watu wa peponi? Alijuaje? Sio pengine sisi kama tungekwenda tungefanya vizuri kuliko wale, pengine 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 pengine. Sasa hii pengine Mwenyezi Mungu ataka kuiondosha, ametuleta duniani kutufanyia mtihani tujuane sisi kwa sisi. Yaani kwa lugha nyingine, mitihani iliyoko duniani si imtihanun shakhsi, ni imtihanun ikhtibari. Tupo vizuri sana jamanini. Aina ya tatu, kuna mtihani Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari ameuita ni imtihanun tarbawi. Imtihanun tarbawi huu hauingii katika zote tatu. Sio kwamba mimi simjui nataka kumjua, yani si mtihani shakhsi. Sio wenzake hawamjui nataka wamjue, si mtihanu takhbari. Yeye hajijui nataka ajijue. Sijui tumeelewa vizuri sana jamanini. Nitawapa mifano wazi na mtayaona, na hizi ni theory za kielimu zimethibitishwa na wataalamu leo. Yeye mwenyewe anayefanywa mtihani hajijui, twataka ajijue. Na hii ndio inaoambiwa zipaji hazilipuki mpaka wakati wa shida. Sio tuambiwa hivyo katika masomo? Tuambiwa kila mtu katika sisi ana kipaji fulani, aweza asikijue, lakini wakati anapowekwa kwenye changamoto kinalipuka buk. Uvumbuzi wote wafanywa kwenye shida, zipaji zote za dhihiri kwenye nini? Kwenye shida. Kwa hivyo imtihanun tarbawi ni Mwenyezi Mungu akupa mitihani ili upate experience, zilipuke zipaji zako, ujijue kwamba kumbe mimi nilikuwa nina uwezo wa kuendesha kampuni hata ya watu 200, nilikuwa sijapewa tu changamoto. Tupo. Hunu Shahid Mutahhari ameuita ni imtihanun tarbawi. Sasa hii mitihani iliyoko duniani inaotoka kwa Mwenyezi Mungu inaingia ima katika aina ya pili au katika aina ya tatu, si katika aina ya kwanza. Na ndio mukimsikiliza Ayatullah As-Sayyid Ali Al-Khamenei hafidhahullah, kila siku yeye asema vikwazo kwa Irani ni maendeleo. Tupo vizuri sana. Watu kwambia, wengine wasema hii Irani imewekewa vikwazo miaka mingapi sasa, 40 au 30, na imefika pale. Je, kama ilikuwa haikuwekewa vikwazo ingefika wapi? Ningekwambia haingeunda hata kalamu ya penseli. Saudia iko na vikwazo? Haina. Patroli iliyoko Saudia na iliyoko Irani si ni sawa sawa? Mabongo yaliyoko Saudia kwani ni mabongo ya udongo, yale kule ya chuma? Hawana vikwazo, hawana changamoto, hawana imtihanat tarbawi. Wao wakiamka asubuhi, akipeleka mkono yeye ameshaundiwa, atawasha feni, atawasha condition, akiingia kwenye gari ataingia condition. Lakini wewe unapoamka asubuhi, mama akwambia mkeo nyumbani, leo hakuna chai baba, utakuwa creative ama hui? Ha?
Ama utatoka barazani wajua kuna matatizo, kuna nini? Hakuna shekhe, kwa sababu kuna na huyu mama huko ataka kuridhishwa shekhe nyumbani, ama utatolewa wewe na mabegi yako. Sasa wakati mama wa watoto anapokuambia baba watoto hawa hakuna fees, hakuna karo ya shule, ha? Watoto hawa hakuna chakula leo, nenda huko nje utajua wewe utapata vipi, ni jukumu lako. Na wakia utajua utapata vipi. Na ndio kuna mtu mmoja mimi aliniuliza siku moja kitambo, nazungumza darsa ya nikah, ananiambia ustadhi, leo tuelezee na sisi hii aya kwamba tukioa ndio tutatajirika, itakuwaje mambo haya? Sio semaje ile aya in yakunu au in takunu, in yakunu, sio in yakunu fuqara yughnihimullah, wakiwa ni maskini ukioa utakuwa nini? Ukiongeza wa pili, sio? Kuna watu wafahamu hivi. Sasa kuna watu ufahamu yeye akishakwenda kuoa ashafunguliwa account. Yani maana yake in takunu fuqara, mkiwa maskini, fatazawajtum, na mkaoa na kukawa kuna mtu wa pili. Sasa maneno yake yana uzito kwako. Sisi tukikwambia fanya kazi ulikuwa ufanye. Ndoa itakupa changa, itakupa mtihanu tarbawi. Ikikupa mtihanu tarbawi, zipaji zitalipuka ama hazilipuki? Utauza hata tupa za maji ama huuzi? Pesa zitapatikana ama hazipatikani? In yakunu fuqara yughnihumullah. Sijui tumeelewana vizuri sana. Allah. Lakini ukibaki hujaoa, waingia nyumbani walala, asubuhi ukiamka, chai ipo, waekewa. Ukimaliza waenda kijiweni wakaa, ukirudi saa 6, nini iko tayari lunch, wafanya nini? Waekewa. Wewe utakuna siku utakuwa na kipaji chochote cha kufanya kazi? Haki. Kwa hivyo mkitooa, mkibaki nyumbani tu kutegemea wazazi, mtabaki nani? Fukara. Lakini mkiingia kwenye changamoto mtabadilika muwe nani? Aghnia. Sasa katika maisha siku zote usiogope kuingia kwenye changamoto. Leo Irani iko kwenye space ya rusha masatellite, imetengeneza ndege zake. Ni nini? Vikwazo. Vikwazo ndio zimewafanya Wairani wajue hiki hakuna vyombo vya matibabu, hospitali afanya nini? Hakuna. Tutakufa sisi sote kwa mamilioni hapa. Kwa hivyo watu wote wameingia malabu, watu wote wameingia kwenye ma research, wametengeneza, wanatengeneza. Na kila wakati ukiendelea, na siku wataatiwa free, waanze raha za kukaa kwenye condition kama wengine, na kuamka asubuhi wakienda kwenye magarden na wakiteza ngoma hii na ngoma hii, hawafiki mahali. Uislamu ulinyanyuliwa na watu waliokuweko kwenye shida. Waislamu walipopata raha ndio waliofanya nini? Waliuangusha Uislamu. In yakunu fuqaraa yughnihimullah. Sasa nafikiri mumeielewa mitihani aina tatu. Sasa kama kulikuwa kuna swali lolote wajiuliza kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu atulete mtihani, hatujui, hatujua. Sasa ataka kujua nini? Ataka tujuane sisi kwa sisi, ili peponi ukimwona mwenzako enda peponi usiwe na komenti yoyote. Pili, na sisi wenyewe tujijue, tulipuke zipaji zetu, tufike kwenye ukamilifu, kwa sababu nyumba ya peponi ni nyumba ya wakamilifu. Hapa tumeletwa kuutafuta ukamilifu kama certificate, kama kibali. Siku tukiupata ukamilifu tutakwenda zetu wapi? Kwenye Darul Kamal, nyumba ya ukamilifu. Nitakoma hapa, wakati umemalizika, na insha Allahu Taala nimemaliza yale nilikuwa nimepanga kuyazungumza leo. Kanuni ni nini? Maana ya mtihani na maswaibu ni nini? Aina za mitihani aina tatu, nafikiri tumefanya nini? Tumezielewa, na waomba muzihifadhi vizuri. Tutaunganisha inshallah mada itakayokufuatia, Mungu akitupa uhai na uzima, kwa baraka za mwenyewe mwenye majlisi hii Abi Abdillahi al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu na atawajazi kheri wote waliochangia katika majlis kama hizi, na katika sisi kama kuna mgonjwa Mwenyezi Mungu atampa shifa, na kama kuna mwenye haja Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake, Na kama kuna mwenye matatizo Mwenyezi Mungu atamtatulia, atamsahilishia mambo yake, na kama kuna mwenye mtoto Mwenyezi Mungu atawaongoza watoto wake, na waume waongoke na wake waongoke, na Mwenyezi Mungu atatupa subra ya kukabiliana na mitihani yake katika hii dunia, ili tuwe ni wenye kufaulu siku la yanfa'u malun wala banun. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.